Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Bwana, katika jina la Yesu twanja mbele zako, maana wewe ni Mungu mkuu, ulikuweko mwanzo, ulio leo na utakuwa vile mpaka mwisho wa dahari. Twakusanyika mahali hapa sio kwa niaba nyingine ila kusikia neno lako. Twajikabidhi kwako ila ukanena neno moja Bwana, na wana wako watafurahi, kama vyenye mtumishi wako mmoja alikukunjia akiwa na mwanawe alikuwa mgonjwa, na ukamwalifu ya kwamba mtaandamana na yeye ukamponye, naye akakwambia haustahili kuingia kwake, ila akakuuliza unene neno moja na mwanawe atakuwa sawa. Vivyo hivyo tunakuambia ewe Mungu, nena neno moja na huyu mama atakuwa huru. Nena neno moja na huyu mama na huyu baba ataona furaha kwako. Nena neno moja na tukitoka mahali hapa hatukatakuwa vile tena. Hili ni ombi la imani katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tuketi. Bwana Yesu na praise the Lord. Naomba usalimie mwenzako aliye karibu na wewe, umwambie amesalimiwa na Gatang'i. Si Gatani, ni Gatang'i. NGI, lakini uweke kakitu pale juu ikuwe Gatang'i, ile ya kutangatanga, ile kutangatanga. Unaona hiyo? Praise the Lord. Sasa msalimie vizuri, mwambie umesalimiwa na Gatang'i. Praise the Lord. Watu wakiniangalia vyenye natembea wanafikiria ni jina la utani, lakini sio vile. Hiyo ni jina langu kabisa, ni jina ilifanana na mwenyewe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nampenda Mungu zaidi. Nimeokoka seriously, na nina furaha kwa sababu ya Mungu kuniokoa, na nina furaha kwa sababu ya kuja mahali hapa. Praise the Lord. Njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na gũtiuma gũtuku tũgĩũka, koguo nĩ ndehirwo nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini gwitũ, metagwo Kĩhinga. Ĩĩ kĩu. Ĩĩ, rũgama ũgeithie andũ. Praise the Lord. Mũtikĩmũhũre rũhĩ. Etagwo Mũcemi wa Kamundia na niĩ njĩtagwo Gatang'i wa Kamundia. Acemaga akamundia, na niĩ ngatangatanga ngamundia. Mwathani agocwo. Sema amen. Niko na mke anaitwa Lucy Nyambura wakwa, na alinipea salamu niwaletee. Mmepokea salamu za mke wangu? Sina salamu za watoto wangu. Ndaigua mũndũ ũrĩa ũkũinithagia young couples, young families, auga mũndũ ũrĩ na mwana wa CBC oimĩre. Ndeyũria kana no ngumĩra, no ndamenya ndirĩ wa gũkũ. Agwĩtaga gũkũ. Bwana asifiwe. Na mtoto wangu wa mwisho ni wa CBC, mimi niko pale, niko na wale wanamalizia 844. My second born ako form 1, ndio wanafunga 844. My last born ako grade 8, ndio walianzisha. Kwa hivyo ukiitana next time ufafanue vizuri. Wale wamekaa sana CBC hatufai. Hatufai kuwa kwa young. Praise the Lord. Now my firstborn ako form 4. That is my family and we are blessed of God. Amen. Sema amen. Wakati nilikuwa nakuja hapa nilipewa salamu na kanisa langu la PCEA Morogoro, na pia nikapewa salamu jana nilikuwa nafunza Men Fellowship, wengine wale ambao wanafungwa tai na wengine wanawekwa badge. Parish inaitwa PCEA Ngaine Parish, nilikuwa pale jana. Jana pia nilienda kanisa linaitwa shule inaitwa Kagobiri Girls Saa 8 tulikuwa na wasichana wa Kagobiri Girls. It is within the jurisdiction of Kagumo Parish where I'm serving. Na huko kote nilipewa salamu. Mzipokee, ni zenu. Mmezipokea? Nimefurahi kukuja mahali hapa nikaona sio peke yangu. Wakati nilikuwa najua nakuja hapa nilikuwa sijui mtu yeyote, lakini nikapata Elder Gojiri akawa rafiki yangu. Sema amen. Na tukaanza mipango ingine kali noma sana. Sema amen. Na nimefurahia kukutana na Elder Gojiri. Wakati nilikuwa nimekaa hapa nikaona Beatrice. Beatrice rugama. Uyu ni wamwire ndiarĩ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha agĩthondeka ngĩagĩra. Praise the Lord. Tumetoka gĩcagi kĩmwe, youth moja, ni wao walikuwa wana youth walikuwa wakubwa kutuliko, wakatuelekeza kwa hii maneno. Niĩ na ngĩũka kũhonoka nĩo metanĩte atĩ kwĩna maugĩte nyamũ ĩno ya festivals. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ festivals, na tondũ ndendete andũ aya mũno, niĩ ndathiĩte gũcaria kĩrĩa rĩu nĩ ũndũ wa festivals. Mwathani agocwo. No o mwaka ũcio ndaingĩrire festivals, awanja metanĩte, noguo festivals ciathirire, no gũgĩcoka gũgĩthondekwo conference ya camp ya youth ĩrĩa matũtwarire. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kwĩna conference ya youth, nikajipanga sawa, mistari nilikuwa nayo sawa, swag ilikuwa fiti, na nikatokelezea mtaa. Lakini kabla hata nikatie hata kamoja, mzae wa majua kanikatia, nikaigizwa box mpaka wa leo. Sema amen. Appreciate God. Praise the Lord. She is of God. Were it not for them, I don't know where I could have been. May God bless you. Amen. Wakati nilikuwa tu hapa tena nikaona Bwana Elastus Kalenga alikuwa amekaa pale, lakini na home, nafikiria ame home, lakini mke yako huku. Hata yeye ali home. Hey, no makenjeke ũguo Mwathani Ngai na nĩguo ndĩgathinĩtie gũkũ. Praise the Lord. Erastus Karenga na mke wake pia tumetoka kishagi moja. Hĩndĩ ya mainũka gĩcagi, nĩ niĩ ndĩngoragwo ndĩ evangelist wao. I'm not a simple person. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimetoka huko kunaitwa PCEA Morogoro, and we thank the Lord. Amen. Praise the Lord. Pia kuna rafiki wangu mwingine anaitwa Mwagi wa Givoini. Anasoma hii kanisa. Hata yeye ame home. Kwani watu wa kwani nikio metiaga moka gĩcagi? Timati, hey. Hata Mwangi ni rafiki wangu sana, ametoka kwetu. Praise the Lord. And I thank God for them. Bwana asifiwe. Mawikoma kuwega. Nani alikuwa anapiga hii? Ciaku cia ũthingu oke kumoige ũnjĩkaga today. Na wengai wengai ma ũguo nĩguo niĩ njũĩ na ma hakwa mũrũmu njothereirie ndakũnengera nengera ngoro ĩno ta igongona itheru na ma
Na nowe
niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte.
Kano kanogio nĩ niĩ.
Ngai,
Ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ
Kinywa chako uambie Mungu jambo moja.
Mwingine ila tu
Fungua kinywa chako na unene na Mungu, umwambie hitaji lako. Mungu ako hapa. We thank you, Lord. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, you may have your seats. Praise the Lord. Sermon yangu inasema, the just shall live by faith. Wenye haki wataishi kwa imani. Sema amen. Siambie mwenzako, the just shall live by faith. Arĩa arwaru rĩu nĩ merwo, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige. Gũkũ mũtiũĩ kũina. Ĩĩ, tũtiumbũraga gũ. Ĩĩ, tũtiumbũraga gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Ĩ nama arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rũgaime.
Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka.
Ĩ, tũtiumbũraga gũthira. Ĩ, tũtiumbũraga. Ah, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Ĩ nama
Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahoru,
arĩa athĩni rĩu nĩ moige,
atongu,
arĩa marũndĩtwo moige. Ĩ nama.
Thĩna na marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka.
Praise the Lord. Sema amen. The just shall live by. Praise the Lord. Tumekusanyika mahali hapa na mwongozo umeandikwa vizuri that hata kama mwanzo wako unakaa vyenye unakaa, nyumaye utapanuka. Sema amen. Gũtiramakania ũrĩa kĩambĩrĩria kĩhana, no marigĩrĩrio-inĩ no tũrĩthegea. Praise the Lord. Gonga mwenzako umwambie usijali. Wakati huyu mtumishi wa Mungu Yobu alikuwa ananakili mambo haya, alikuwa amepitia shinda nyingi, alikuwa amepitia mambo magumu. Na ukumbuke kanisa lote la PCEA Gateway hakuna tajiri ako siku ya leo amepita Job. Sema amen. Kati ya matajiri wote wa PCEA Gateway, ndienda kumenya ũtwaraga ngari ĩrĩkũ. Praise the Lord. Lakini hakuna amepita nani? Job. Lakini siku moja alikuwa na mashamba mengi, ng'ombe walikuwa wengi, mbuzi walikuwa wengi, oh, farasi walikuwa pale. Lakini siku moja, ambia mwenzako siku moja. Praise the Lord. Mungu akachukua moja baada ya lingine. Halo, na sio Mungu tu, shetani wakati moja kukaitanwa mkutano mbinguni na shetani ni athiĩte. Shaitani nake no shaitani. Sema amen. Gwetanirwo mũcemanio, shaitani nake agĩũka no kaga arĩ mũcerere, agĩkora njenda nĩ yathira ya mbere, shaitani akĩingĩra. Ngai akĩamba kũrũgamia akĩmũria, shaitani uma kũ? Sema amen. Shetani akasema kũriũnga thĩ. Praise the Lord. Hallelujah. Akaulizwa na Mungu, hĩndĩ ya kũriũngaga rĩ, umenionea mtumishi wangu Job?
Ambaye ni mtumishi mwaminifu na ni mtakatifu. Praise the Lord. Sema amen. Shaitani akiona agenda akera Ngai rũgamĩra hau. Oe nego si mwaminifu, si mtakatifu, ni vyenye umezingira mzingira na mali. Umempea nyumba mzuri, umempatia gari, umempatia watoi. Sema amen. Tera ũcio ũngĩ ahanaga o tawe. Praise the Lord. Sema amen. Mwathani agocwo. Wakati alisikia vile, akamwambia nipe ruhusa niguze hiyo mali yake moja baada ya ingine, na uone kwamba Job atakukana. Sema amen. Lakini Mungu alikuwa anamjua Job, akamwambia enda ukaguze chenye unataka. Praise the Lord. Nĩ kũrĩ andũ marĩ gũkũ PCEA Gateway, ulikuwa na mambo makubwa, korona ikaingia, yote ikaenda. Nĩ shaitani ũrahoete rũtha. Praise the Lord. Kuna watu wengine wako hapa walikuwa na mali fulani ikakuja. Kaba gĩcagi, by the way, niĩ ndĩraroraga ũrĩa mũikaraga gũkũ Nairobi ĩ. Ĩ, mũhana ta mũrĩ swimming pool-inĩ. Hallelujah. Wakati mvua ilikuja ikafagia kila kitu. Nataka kukwambia shetani ameomba ruhusa. Sema amen. Siku moja kila kitu kikaenda, mbuzi wake wakaenda, ngamia wote wakaenda, kila kitu kikamalizika. Wakati ukafika, Job akaambiwa mpaka watoto wako wote wamekufa. Naye akajitazama, akajiangalia vizuri, akatazama juu, akasema nilikuja hapa duniani nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Jina la Yesu, jina lako Mungu lipewe sifa. Sema amen. Hiyo mali haikuwa yangu. Utaasha na mali yako wewe. Tuine ithuothe. Hey. Ah, utaasha na mali yako wewe. Hey. Utaasha na gari yako we utaenda, na nĩguo wĩtĩaga nayo, na nĩguo tarekage tũhuhie. Utaasha na gari yako we utaenda, utaenda mbinguni. Utaasha na nyumba yako we utaenda, haya, utaenda. Utaasha na nyumba yako we. Sema amen. Wakati Job alijaribiwa akasimama kindete. Sema amen. Shetani tena akarudi mara ya pili akausema uma kũ shaitani kũriũnga thĩ akĩũrio nĩ wona Job ndungata yakwa. Praise the Lord. Akasema ni vyenye umepea kamwiri. By the way, arĩ na kamwĩrĩ ta gaka gakwa, no gũthua atathuaga. Sema amen. Praise the Lord. Na kuoya kamwĩrĩ ti ũru. Mũndũ nĩ aheagwo nginya gĩtĩo atauma wa kũheo. Njoera guoko. Ta rĩu andũ a Nairobi mũngĩũka gĩcagi tũtirĩaga na iciko rĩngĩ, tondũ andũ a Nairobi nĩ meka atĩa? Tũgũikarĩire itĩ tũgeka atĩa? Tondũ andũ a Nairobi nĩ meka atĩa? Sema amen. Ah, njoera guoko. Praise the Lord. By the way, nĩtũmũhete mũno gĩtĩo andũ a Nairobi, onakorwo nĩndĩracokire kũmenya ihenya rĩrĩ mũkoragwo narĩo tondũ mũkaga na ngari cia kahaya. Praise the Lord. Job akaangaliwa mwili. Wakati alitazama, shetani akaomba ruhusa, akasema nipe ruhusa niguze mwili wake na utaona Job atakukana. Praise the Lord. Sema amen. Baada ya siku tatu Job athirĩte akoma ta ngima ya hwaĩ. Praise the Lord. Alikuwa amekauka, lakini Job hakutoka kwa Mungu. Praise the Lord.
Marafiki wake wakamtembelea, wakaja kumfariji. Kelede tuine ithuothe, tuine tarĩ worship kelede. Praise the Lord. Baada ya watu hawa kuja, badala ya kuja kumfariji, walikuja kumwambia ajichunguze. Ni kama ya kwamba Mungu anampiga vita. Praise the Lord. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga nginya kanitha no ũkũrĩre. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga arata magakũrĩra, makona tarĩ kũhĩtia ũhĩtĩtie. Lakini nimekuja kukwambia ya kwamba ona kĩambĩrĩria kĩa kundera, marigĩrĩrio nĩ tũratherema. Praise the Lord. Job akanakili akawaambia, msiangalie vyenye niko. Munaona, mnaweza kuniona nikiwa mdhaifu hivi, lakini gojeeni mwisho, nikitokelezea kwa hii vita, ni nyinyi mtakuja kuniambia. Na kwa hakika wakati alitoka kwa vita hiyo, soma Job 42, alisema na akaambia Mungu, kitambo nilikuwa nasikia mambo ya Mungu, lakini sasa nimejionea vyenye Mungu anafanya. Sema amen. Ni kwa muda tu. It is just for now. But wait for a minute. This is the thing that we need to possess now. Praise the Lord. We need to take it ours. And all of a sudden, theme yenye inatuongoza kwa wakati huu sasa, nayo inatoka katika kitabu cha Ufunuo chapter 2. Inasema vizuri, ninajua vyema kwenye unakaa. Mwenye ako kwa machini ningependa atuwekee Revelation chapter 2 verse that 12. Verse 12. Kwani ame home? Revelation chapter 12, 2 verse 12. Na malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Pergamum ni kanisa lenye lilikuwa kwenye sasa kunaitwa the modern Turkey. By the way, mwekagira nguo ciaku. Sema amen. Mutimia atekĩrĩte gĩtenge kĩa kagũtirĩ itenge kũu. Sema amen. No nguo iria njega nĩ cia Turkey. Nĩkuo gwĩtagwo Pergamum. Are we together? It is now the modern Turkey. Akaambiwa andikia kanisa lile. Sasa hatuko Turkey. Andikia kanisa lenye liko Gateway. Sema amen. Achana na kanisa la Ephesus. Andikia kanisa la Gateway. Wakaambiwa uandikie, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Verse 13 inasemaje? Inasema napanjua ukaapo. Sema amen. Hau niho tũtigaire service ya mbere. Napajua uka ringaringa ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩoĩ harĩa ũikaraga. Ona hĩndĩ ĩyo haraburandĩte Ngai nĩaroĩ. Praise the Lord. Mungu anajua penye ukaapo. No rĩu hau na mbere hagathiĩ akauga ndipo penye kiti cha enzi si cha Mungu. Kũrĩa gĩtĩ gĩa caitani kĩrĩa kĩnene koguo kĩrĩkũ? Nduge gateway. Sema amen. Kwenye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu. Gũtiramakania kũrĩa ũikaraga, no ũikare kũrĩa ngoma okire na nguo cia gũcenjia, lakini ni lazima ukae na jina la Mungu. Sema amen.
Praise the Lord. Ringaringa ũcio mwĩre ni lazima usimame. Praise the Lord. Akamwambia, nawe walishika sana jina langu, wala haukuikana imani yangu. Sema amen. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ kwa Ngai tũtiroima. Kana nĩ gũthiĩ atĩa, kana nĩ gũthiĩ atĩa. Rũcinĩ nĩ tugire ona taxi yathiĩ igũrũ, kwa Ngai tũtiroima. Sema amen. Ona twataxĩrwo ngari, kwa Ngai tũtiroima. Ona twataxĩrwo mĩgũnda, tũgũikara kwa Ngai. Ona twataxĩrwo gĩa kũrĩa, tũtiroima kwa Ngai. Tondũ Ngai we ndaracenjia na imera, Ngai ndaracenjia na mahinda. He is God. Sema amen. He remains to be God no matter the situation. Mũthuri waku no agarũrũke. Mũthuri ũcio wĩtĩaga nake no acemanie na kĩhiki understanding, nake akĩgĩa na moke kwĩ na magĩe na memorandum of understanding from kĩhiki understanding, wĩkore we ndũrĩ ho rĩngĩ. Sema amen. Mũthuri ũyũ nawe mũtumia waku no agarũrũke. Praise the Lord. No mũthenya ũmwe no okĩre enyite ta gakombe ka mwana, acoke eke shadow, akwĩre ta ndora na ũndore rĩa kerĩ, nĩ ndigagwo nĩ ngoma ĩrĩkũ yatũmĩte njũke gwaku na ũhoro wanyu ũkinye hau. No Ngai ũyũ ndaracenjia. He is not a man that he can lie. Sema amen. Aringaringa ũcio ũngĩ mwĩre kaba kwa Ngai. Kwa Mungu hatuhami, hatuhami. Sema amen. Sitoki. Oh, praise the Lord. Tondũ kwa Ngai nĩkuo tũgũikara. Praise the Lord. Kwa Ngai ndokire kũregera. Ngenaga nĩ atimia kwa sababu mwanamke akiolewa athiaga kwa mũndũ ta ũrĩa Lucy okire agĩũka gwitũ no hiki, ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũmũkatiĩra, nikamkatia, nikamuingiza box, tukapanga kiarusi. No ũndũ ũmwe wangenie maũndũ magarũrũkanie mũthenya wa ũhiki, tondũ ihĩĩ iria ciokĩte ũhiki itiarĩ na bata nani, ciendaga kuona mũhiki. Kamĩtĩ ĩrĩa yaharagĩria ũhiki yarĩ na ũhoro naniĩ, ngari yarĩ au. Sema amen. Ona keki yarĩ yao. Praise the Lord. Hau niho ndagarũrĩirwo maũndũ mothe. Wakati Lucy aliingia kwangu nyumbani, agĩũka akĩregera, indo ciothe igĩtuĩka ciake, ikombe, thaburia ciakwa, thani ciakwa, iratũ, nyũmba, mũthuri, kinya niĩ. Sema amen. Ni kwa sababu alikuja kukatalia kwa nani? Ũguo nĩguo tũrendwo twĩke kwa Ngai. Hatuhami kwa Mungu, tulikuja kukataria. We belong to God and God is ours. Sema amen. Praise the Lord. Hakuna kukana jina la Mungu. Akaendelea kusema, hata katika siku za Antipa, shinda shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Kũrĩ andũ angĩ marĩkĩirio gũkũ Gateway, lakini ni lazima tusimame gangari. Sema amen. Wazee wa kanisa, kuna wengine waliteuliwa kuwa wazee wa kanisa, walimaliziwa hapa. Sisi hatuhami. Elder Gojiri, tularitaira gũkũ. Sema amen. Agonga mwenzako mwambie hasihami. Lakini maandiko inasema, lakini verse hiyo ingine ikasema, this is nice. Lakini ambia mwenzako lakini nĩngũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru toganĩtwo. Ta rĩu kanda ĩno itũ ya keyboard. Praise the Lord. Nikuje nimwambie wewe ni mpigaji keyboard vizuri, ukipiga tunaenda tunazama, kamwili yako iko sawa, Vyenye unaduga tai, manze uko tu top sana. Sema amen. Na sheki vyenye una smile haki. Hiyo smile yako ya ua. Praise the Lord. Ninampeleka, nimeona nginya rĩu nĩacenjirie arethwo haha, agethwo mũgongo. Nĩkũigua wega. Praise the Lord. Lakini nikimwelezea hayo yote, alafu nimwambie lakini haukujipaguza ile kitu ulikula asubuhi, iko hapa. Nina neutralize chenye yote nilikuwa nimemwa. Sema amen. Ndivyo Mungu anasema mambo haya yote mazuri ya klabu, akasema lakini ninayo maneno machache juu yako. Sema amen. Odo gogo sukera kai muwiru rĩkũ gũkũ Ngai wa Isiraeli. Odo gogo sukera nĩwatigire wendani wa ma, koguo kaba kwĩrira kũrĩ kũrekererio nĩ Ngai. Odo nawe ĩkoguo nawe ũrĩ kũreke. Pergamum wakaambiwa niko na jambo moja. Watu wa Gateway wakaambiwa kuna jambo moja, lakini kuna maneno machache. Number 1, kuna unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Kuna watu kati yetu wameshika mafundisho ya nani? Mafundisho ya Balaamu ni gani? Wakati moja mfalme anaitwa Balaki akasikia ya kwamba Mungu amepigania wana wa Israeli. Katika kitabu cha Hesabu 22, wakati alisikia yale maneno akajifikiria vyenye atafanya, akaenda akaitana mkutano, akaarifiwa ya kwamba kuna mchawi. Ilo sio kimurogi. Kiro kwena murogi, kwena murogi, na murogi ucio arĩ kũraihu. Akĩgĩrwo murogi, akĩrĩhwo oke nĩgetha arume ciana cia Isiraeli. Sema amen. Na wakati huyu mrogi aliletwa akiwa kwa njia, alikuwa anaitwa Balaamu. Akiwa kwa njia, punda wake akakataa kuendelea na safari. Akamgonga mara ya kwanza, punda hang'atuki. Akamgonga ya pili, punda amezalia kindete. Akamgonga ya tatu, punda akaongea. Akimwira, tagera maita uri kũngũtha. Sema amen. Akimuria Balaam, mzai, hata wewe saa ingine unanibagaisha sana. Anze, ebu sheki, umenigonga mara ngapi? Kila time nakupeleka kwa safari zote. Sijai hata siku moja kukataa kukupeleka. Mbona unanigonga? Sema amen. Nayo hĩndĩ ya bunda yaririe ĩkĩmwĩra, ebu sheki mbele, kuna mzae yako hapa, siwezi enda. Sema amen. Hĩndĩ ĩyo nĩ bunda ĩraria. Nĩ bunda ĩreka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Balaam akafunguka macho kutazama, akaona ni malaika. Akaambiwa, wewe Balaamu, najua wewe ni mlogi, usiende kuloga wana wa Israeli. Kutoka leo hautaenda kuongea maneno yako, utaongea chenye mimi nitakwambia. Sema amen. Niĩ ndirenda kũmenya ũgĩrĩirwo mũrogi kuma kũ, ndirenda kũmenya kana agĩrĩtwo Mombatha, ndirenda kũmenya kana agĩrĩtwo Kitui. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athĩte mũrogi, erĩtwo ndakuga ũndũ tiga ũrĩa Ngai arĩmwĩra. Sema amen. Praise the Lord. Na mlogi akafika na akajipanga, akaweka mara ya kwanza, akasimama, akaangalia wana wa Israeli, akawaambia wana wa Israeli, Mungu wenu anasema hivi ya kwamba nyinyi ni wabarikiwa wa Mungu, Na mtaishi kuwa wabarikiwa. Sema amen. Praise the Lord. Hiyo ilikuwa round 1. Ambia mwenzako round 1. Hello. Akaenda round 2. Akaambiwa nimekuita hapa uje uloge hawa watu wa Israeli. Naye akasimama mara ya pili, akawatazama vizuri, akawaambia wakati mtaenenda kwa vita nyinyi ndio mtashinda. Hey, hey. Na kugiranite nigetha mbara ĩrũĩke. Sema amen. Akawaambia nyumba zenu zimebarikiwa, watoto wenu ni wabarikiwa. Praise the Lord. Soma maandiko vizuri. Wakati ukafika pale, Balaam akashukuliwa na Balak, akagongwa kofi, akirwo ni ũgũtiga ũrimũ, nĩ gũkũrĩha ngũrĩhĩte, ũke ũrume andũ arĩkũ? Sema amen. We mtu wa kamera tuwekee Numbers chapter number 23 verse 18. Uigue ndeto murogi anaongea, usikie murogi akiongea. Sema amen. Numbers 8:23, Hesabu 23 mstari wa 18. Amehome. Oh. Naye mlogi akatunga methali yake akasema, ondoka Balaki, ukasikilize, ukasikilize, nisikilize ewe mwana wa Sipori. Ananena na Balaki, niwe ogwetetwo nigetha arogane. Akamwambia nisikilize wewe. Alafu akamwambia vizuri, enda sasa hiyo ingine. Akamwambia Mungu si mtu aseme uongo. Sema amen. Wala si mwanadamu ajute, iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Sema amen. Mwathani agocwo. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ĩ mũthuri mũrathime nĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Gonga mwenzako mwambie wewe umebarikiwa. Hey, sema amen. Niĩ gũtirĩ mũrogi ũngĩndoga. Ona ngiuma China nĩ atige kũgĩrwo Kenya. Sema amen. Kwa sababu gani? Kama Mungu amesema mimi ni mbarikiwa, hakuna mtu atapinga. Ni lazima atatimiza, maana si mwanadamu. Praise the Lord. Wakati alimaliziana na hiyo, Balaam na Balak walimalizana wakiwa wamekasirikiana sana, na wakamalizana. Lakini Balak akamwita Balaam, Balaam akamwita Balak, akamwambia kama unataka wana wa Israeli walaaniwe na Mungu, hakuna mtu anaweza kuwalaani. Akamwambia fanya hivi, enda katika wanawake wa Moabi utafute mamanzi ambao wameiva. Niguo ndaigua gũkũ mugaga kiu nĩngũtwara gwitũ atĩ kuiva. Niĩ njũĩ nĩ irio ihĩaga. Ngai nĩ mwega. Praise the Lord. Akamwambia enenda kwa wana wa Israeli, wana wa Moabu, uwatafute mamanzi ambao wamesemekana wameiva na kabisa. Hiyo ndiyo sasa. Na ukitafuta hao, wengine ni waslimu, wengine ni wapana kiasi, wengine wamejaza, wengine hawana kitu. Sema amen. Praise the Lord.
Akaambiwa utafute size zote. Sema amen. Akaambiwa na usijali, ukitafuta hawa alafu uwalete mahali pamoja, uwapeleke salon, wengine wawekwe zile wig ndefu, wengine wawekwe tufupi, wengine wawekwe ili butu zinatoka nje zinaangalia mbinguni. Hey, hey. Wengine watobolewe mashimo ya manioro, wengine watobolewe masikio. Praise the Lord. Wengine ukiona kama ni mzee paka foundation. Sema amen. Wengine wote upake hivyo. Halo, akaambiwa uwatafute vizuri. Ukiona huku zinaanguka, tafuta za kuinua juu ili waonekane wako sawa. Na ikafika mahali pale, wewe uwapake zote zinaitwa Cutex, wawekwe makusha ingine mrefu na ingine fupi. Wengine wasifanyiwe kitu kwa head, wanyolewe yote Jorodani. Alafu akaambiwa ukifanya hivyo uwapitishie kwa wanaume arĩa mahũraga keyboard na arĩa matongoragia kesha, ũmahĩtũkĩrie harĩ athuri a kanitha ũguo. Sema amen. Uwapitishe tu kwa kwaya, ũthiĩre kwaya-inĩ ũkore mũnene wa kwaya ũhĩtũkĩrie ho. Sema amen. Ũgĩkinya kũrĩ acirika ũhoro nĩ wĩkire atĩa? Praise the Lord. We are still in the Bible. We are still in the Word. Akawaambia hao watu wakipita na wapite na style zote. Wapite na style zote. Wengine uwaingize kwa kwaya, wengine wako kwa praise and worship, wengine kwako kwa young, mwemetie young couples kana young mothers kana young what. Hiyo hiyo, wengine uwaweke huko. Praise the Lord. Na wengine wapite kwa succession. Hallelujah. Wakaambiwa wapitishe huko wote, waanze kuwa seduce. Wakati walipita kwa munene witũ wa kesha, akianĩrĩra kesha, akiona kĩũndũ, akiambĩrĩria kuga Ngai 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 manze sheki. Halo. Ikifika kwa munene wa kwaya, akĩriganĩrwo rwĩmbo, akĩambĩrĩria kũina taine tũtũ taine tũrĩa taine tũtũ kwagĩra. Sema amen. Ikifika kwa memba maugaga bakũri bakũri. Hĩndĩ ĩyo nĩahĩtũkĩirio kũrĩ a evangelist. Evangelist ona ũguo ndakenda gwĩtua ndarona akauga cindwe hotwo hotwo. Sema amen. Praise the Lord. Ah, njoera guoko. Praise the Lord. Watu wa kanisa wakaanza kufanya mambo ambayo hamfurahishi Mungu. Wakaanza kuenenda na wao. Mtu wa keyboard akasahau na keyboard akanyakua wake. Mũndũ wa kesha rĩ kesha-inĩ hĩtũka na mũndũ. Mũndũ wa keyboard kwenja maneno. Members nĩo matororetie. Praise the Lord. Hello. Lakini ikafika wakati kukaitanwa kesha. Sema amen. Ikaitanwa 31st of May 2024. Mukaambianwa, this is a kesha to for God. You have an experience with God. That's what you are saying, eh? Sema amen. A night to have an experience with God, not with worldly things. Sema amen. Kadeno ino tumita kati. Huyu tunamita aje? Eh? Edwin. Edu. Wakati Edu wako na evangelist kwa kesha na Elder Gojiri amekuja. Sema amen. Session clerk ndangĩagĩtĩrie tondũ nĩwe wagĩtanĩte kesha, nĩwe warĩ mwandĩki. Halo. Wakati wameitana kesha ili watu waje wamtukuze Mungu, mjamaa mmoja kutoka Israel, Muisraeli akakuja na manzi kutoka Moabi, akapitia mbele ya wazee wa kanisa, akapitia mbele ya evangelist, akamwangalia, akamwambia, kwani utadu? Utafanya? Sema amen. Akapitia mbele ya wazee wa kanisa, evangelist akainama kuonya vyenye watu wanafanya. Wakati walipita tu hivyo, naye Edu akasema enough is enough. Go with me. Enough is. Edu akashukua mkuki. Oh my. Sema amen. Akawafuata. Nderire muthuri wa kanitha, nderire evangelist, nderire mundu wa kwaya. Edu akachukua mkuki, akawafuata, akaona kwenye wameingia, agaikara hau nja. Ikai ũrĩa mũreka, ambĩrĩria inyuĩ. Sema amen. Anagongesha mkuki hivi. Halo. Naye kijana akaanza kumdaladala msichana. All of a sudden ako juu ya msichana. Wakati wameanza, akasikia Edu akiwa nje, akaigua mũhuhĩrie nĩ wacenjia, mũgambĩre nĩ wacenjia, akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ. Halo. Edu akaingia nyumba kwa fujo akiwa na mkuki, akainua mkuki juu, akandunga mwanaume, akamdungiririsha kabisa, mkuki kandunga mwanamke. Akawaambia, mfanye hivyo mnafanya milele na milele, na hii kitu itakoma. Sema amen. Praise the Lord. Kutoka mahali hapo Mungu akasema na Musa, Phinehas, oh, kama watu wamefanya dhambi zote, tuko na vijana kama Edu, hawawezi wakamuinamia Setani. Tuko na watu hawawezi wakafanya mambo. And I am like, sometimes I'm angry. I thank God because kanisa la Nairobi huku kwenu nyenyu metegecagi. Ndaiguire gũkũ mugaga my dress icio gũtwara ona kũu nja. Enough is. Niĩ ndirenda kũmenya no ugaga my dress, my choice. But a time has come. We are not going to seduce the men of God in the name of my dress, my choice. Ukiona mtu kama huyo ako na mafundisho ya Balaamu. And I am, ndirĩ cuba, I am not in the bottle. And I have no apology. Tũtigũcokia kanitha in the name of my dress, my choice. Lazima kanisa ikue kanisa. Lazima mafundisho ya Balaamu tuyapeleke nje. This has to come to church. I don't care ni watu wangapi watabaki, lakini ni lazima ukikuja kwa kanisa uwashe mafundisho ya Balaamu nje. Otherwise utakutana na Edu. Igarigo ũcio ngĩmwĩra kuna Edu. Hayo ndiyo mafundisho ya Balaamu, kwa sababu watu wengi wameanza kukula umuthi nginya ũrakora nginya athuri a kanitha, na ndĩraria ũguo ndĩ mũthuri wa kanitha onaniĩ, mũndũ ũheanaga gĩathĩ, maroka kũheana gĩathĩ no nĩo maratharia na andũ a praise in worship, no ti gũkũ ngĩtiwe. Mũndũ nĩ mũthuri wa kanitha, mũndikoni ũrĩa mũnene ũhetekete gĩtĩo, areka maũndũ matangĩgocithia Ngai. A season has come. We must forfeit the teachings of Balaam. The church must embrace the true teachings in Jesus' name. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩramenya mũtikanjĩta Sunday, no hatikĩrĩ na thĩna, gwitũ nĩ Nyĩrĩ na ngoragwo ndĩ evangelist wa parish, ona Sunday no ngahunjia. And this is what even I preach, even my home. This is what I say. Tondũ nite ndeto ciakwa ndĩraria.
Ici ciumĩte kwĩ Mwathani. Ngai akauga andĩkĩra kanitha wa kũndũ gũgwĩtwo Gateway, ũmwĩre thĩinĩ wa kanitha ũcio, ti othe, ti othe, thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩ kũrĩ nao, nĩ kũrĩ nao. Njũrĩrie ũcio mũriganĩtie, hihi nĩwe? Mũrie na ndũkamwĩtigĩre, mũrie hihi nĩwe, mũrie wega, hihi nĩwe, hihi nĩwe. Praise the Lord. Kunao katika kanisa hilo wako na mafundisho ya Balaamu, lakini nimekuja kuwaonya. I want to tell you, Edu ako gangari, ako na mkuki na kuna mtu ataduganisha. I want to tell you this. Akaendelea kumwambia, na bado kuna wengine wako na mafundisho ya Nikolai. Sema amen. Nikolai nake arĩ mũdikoni. No thome kĩrĩkanĩro wega. Etagwo Nicholas. In the book of Acts chapter number 6. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire wĩra wa kanitha nĩ waingĩha, gũgĩthurwo andũ magwĩtwo dikoni, mokage matarage mbia, nĩgetha na ithuĩ athuri a kanitha wĩra witũ nĩ wa kũhunjia. Sema amen. Dikoni tareke hau nĩho Nicholas athurĩirwo. Nicholas oka gũkũ agĩkora Stephen. Stephen arĩ na roho wa Ngai. Sema amen. Kwĩna dikoni maihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai, acio matingĩka maũndũ, no thĩinĩ wa kanitha wa Gateway Ngai arauga nĩ kũrĩ na Nikolathi, nĩ kũrĩ na dikoni ũhana Nicholas. Wakati mmoja ukafika, Nicholas akaoa mke. He had a very beautiful woman. Na akasema siku moja atafunga, atakuwa na fasting kubwa. But all of a sudden fasting yake haikumalizika. Kumanagia na hau ambirie kũhunjia kĩndũ gĩtagwo idol worshiping. Hello? Na mũno mũno akĩrehe ngai yetagwo the god called Artemis. It started in Ephesus. Now if you read the book of Acts, the god Artemis yarĩ na nginya hekaru. Na nĩ kwagĩire nginya mũgomo warĩ mũnene mũno in Ephesus hĩndĩ ĩrĩa Paul ahunjĩtie against this god called Artemis. Hello? Watu wakaandamana arĩa marĩ aki a tũkai tũu tũngĩ tuothe. Nake Nikolai akĩra andũ ni lazima wamwabudu. Na this god called Artemis was a god of fertility. And this god of fertility, it was advocating for temple prostitution. That is what Artemis was advocating. Now, no wonder some people today, they are not preaching the true gospel, because Artemis is working, it is live and kicking. Some people are holding the teaching of Nicolaitans. No marĩ kwaya-inĩ ndũngĩmamenya. Kwanza mainaga wega ĩ. Halo, ndũnjoere guoko. Bwana asifiwe. Ndĩrenda ũrie ũrĩa ũcio ũngĩ wĩmenyerere. Mũringaringe ũmwĩre wĩmenyerere. The Nicolaitans was advocating for temple prostitution. Praise the Lord. But one thing God is saying, kuna kesha on Friday. Ĩro ũcio ũngĩ kũrĩ na kesha. Mweri 31. Praise the Lord. You come to experience God. This is not about others. It is about me and my God. Niĩ ndirenda kũmenya. And that is why the church, the theme that is leading us this 24th General Assembly, coming from the book of Joshua chapter 15, 24:15, it says, as for me and my, I don't care about you. I don't care about the other elders. I don't care about the other members. But as for me, as for niĩ ndirenda kũmenya, kwa sababu enda kuga menyai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra.
Tũgĩthiaga taxation, menyai ũmũthĩ nĩ Ngai ũrĩkũ mũrĩtungatagĩra. Mũgĩũkaga kwaya, mukikua kwa kwaya, jueni leo ni Mungu mgani mtatumikia. Mũgĩũkaga praise in worship, lazima mjue ni Mungu gani mtamtumikia. Praise the Lord. Leave alone others. Talk about yourself and you say, but as for me and my, oh, we will serve. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Wa igũrũ. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirenda kũmenya andũ angĩ tie mũkuga atĩa. Niĩ ndirenda kũmenya hunjia makuga atĩa. Niĩ ndirenda kũmenya tũrĩ aingĩ. Praise the Lord. Sitaki kujua wachungaji wanasema nini, lakini mimi najua ya kwamba as for me and my house we will serve. Wakati Edu aliduganilisha wale watu, sema amen. Can you go to the book of Numbers chapter number 25 and verse 13? Verse 12 and 13. Wakati Edu aliduganilisha wale watu wawili, hakupata laana. Arĩ na kĩũru kĩa ngoro. Ini kĩbunjo kĩa kuona rĩtwa rĩa Ngai rĩgĩthũkio. Ũmũthĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrathũkio andũ meroreire. Ngai, Ngai, feel mercy upon us. Praise the Lord. Niĩ nĩ ndĩrahoya gũkumĩre andũ magwĩtwo Edu, kwa sababu kanisa lote la PCEA Gateway, we have Phinehas. We have Phinehas. Taxation yote ya Gateway, najua kuna Phinehas. Praise the Lord. Katika kwaya we have Phinehas. Katika congregation yote ya Gateway we have. Akaambiwa basi kwa hivyo sema, tazama nampa yeye agano langu. Oh, nĩ kũrĩ andũ Ngai arahe kĩrĩkanĩro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũigua ruo rwa kiugo kĩa Ngai gĩgĩcambithio. Kũrĩ Ngai andũ arambararia ũmũthĩ. He is making a covenant today. Nampa agano langu yeye, agano la amani. Verse 13, tena kwake yeye na kizazi haya, baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Mwathani arogocwo. It is not about other people. In Gateway PCEA, it is not about Reverend Chege. It is not about our evangelist. It is not about your elder. It is about you and your God. He said, I am making a covenant. And this is a lasting covenant that your house will be a house of priests. And let me tell you one thing. Where there is a covenant, there is an altar. And where there is an altar, there is power on the altar. Sema amen. Umuthi kigongona gĩkĩ nĩ kĩraria, nĩ kũrĩ mũndũ ũragarũra maũndũ because nĩ ũiru ũrĩa wĩnaguo. Something new is coming. It is not about others. It is about you and your God. Tusimame kwa miguu yetu.